Mtazamaji wetu, jina la Bwana lipewe sifa. Natumai Bwana amekuwa mwaminifu katika maisha yako. Tumekuwa tukijifunza wiki hii kuhusu God's character, and today being on a Tuesday, we are still looking at God's character. And today we're going to see the omniscience of God, that God is omniscient. And saying God is omniscient is that God knows everything, knowing everything. In Hebrews chapter number 4 verse 3, the Bible says, "No creature is hidden in his sight. All is naked and exposed to his eyes, to whom we shall give an account to." So as we look at the omniscience of God, that God is all-knowing, He's above science. The Bible says that no creature is hidden in his sight. In Psalms 147 verse 5, the Bible says, "Great is our Lord and abundant in strength, his understanding is if infinite." His understanding is infinite. Ya kwamba uwezo wake na kujua kwake kumetamalaki. Hakuna mtu ambaye anaweza jificha kwenye macho ya Bwana ama mbele za macho yake. And the Bible says in the book of Jeremiah, chapter 1 verse 5, "Before you were even formed in your mother's womb, I knew you by name." Na kwa hivyo wakati ambapo tunajiuliza kama Mungu anajua hata yale tunapitia kwenye maisha yetu, hata wakati mgumu sana huu wa COVID-19, let's know that our God is all knowing. Ameshikilia misingi ya dunia. The Bible says in Matthew 10 verse 30, "But even the hairs of your head are numbered." Hata hesabu ya nywele zetu anaijua. He is all knowing. Na kwa hivyo wakati ambapo tunasikia tumefika mwisho katika maisha yetu, let's understand that God knows what we are passing through, na ako na suluhisho na jawabu katika maisha yetu. Na kwa hivyo sisi hatutakufa moyo, hatutazimia, tutaendelea kumtumainia Bwana tukijua ya kwamba our God is omniscient. He is above science and he knows everything. Ni asanti kwa wale ambao wamekuwa wakitufuata kwenye mitandao. Na waombea baraka zake Mwenyezi Yesu Kristo ya kwamba awe pamoja nanyi, awabariki katika kila hali na awazidishie neema na fadhili zake katika maisha yenu. Tumekuwa tukijifunza mambo ya kipekee. Ni asanti kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakisimama na kazi yake Bwana. Our pay bill is 493137, and the account you can write sadaka, tithe or offering, or else donations to the needy. The Lord keep you, the Lord bless you. Asanteni sana.